Ameyasema hayo baada ya kutembelea na kukagua maeneo yote ya mipaka katika wilaya ya Kalambo na Nkasi ili kujiridhisha na hali ya usalama dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona kutokana na wageni wanaoingia kutoka nchi ya Zambia, Kongo na Burundi kwa njia za panya.
Mtu mmoja ambaye ni mgonjwa akapita kwa kutumia rushwa, madhara yake ni makubwa sana kwenye nchi yetu, tutaiangamiza. Kwa hiyo muwe makini sana, vitendo vya rushwa marufuku, na kila jambo lichukuliwe kwa umuhimu na uzito mkubwa sana. Kumbukeni kwamba kwenye mipaka ndiko mmebeba taifa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Msongela Palela amesema mipaka hiyo ni muhimu kulindwa kutokana na kuwa na mwingiliano mkubwa wa watu.
Baadhi ya wananchi wa Katete watoto wao wanasoma Zambia, lakini wengi wanapata huduma za afya Zambia, na Wazambia wengine wanakuja Tanzania kwa ajili ya kufuata mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hata tukidhibiti hii mipaka rasmi, bado kuna mipaka ambayo sio rasmi ambayo bado watu wanaendelea kupita.
Kwa kutambua umuhimu dhidi ya ugonjwa huo, Wizara ya Afya kupitia Shirika la Msalaba Mwekundu limeanza kutoa elimu kwa wananchi katika wilaya zote za mkoa huo.
Mabango yaliyotayarishwa na Wizara ya Afya. Jukumu la kwanza tulilopewa ni utoaji wa elimu kwa njia ya vipaza sauti, yani PA.